Ujambo?
Sijambo, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa ALEX Joseph MBOGO.
Alex.
Yes.
Sawa, hongera ise kwa hatua ambayo umeifikia. Hongera sana.
Asante sana.
Umekuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwa masomo ya sayansi.
Ndio, ndio.
Kwa wanafunzi wote na kwa wanafunzi wa kiume.
Ndio. Ndio.
Aise, naona uko na kombe lako hapo. Hebu waonyeshe watu waone kule. Kombe kubwa kweli kweli.
Asante sana.
Sawa, kwanza unazungumziaje furaha yako baada ya kuchukua nafasi hii kuwa wa kwanza na kupewa tuzo leo na mheshimiwa pale?
Napenda kumshukuru sana Mungu na pia nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea kama nitapata nafasi hii kabla ya kufanya ule mtihani, lakini kwa ujumla napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwa rehema zake nimeweza kufanikiwa kupata nafasi hii.
Sawa, naamini kuna wanafunzi wengi ambao wanasoma masomo kama ulisoma wewe ya science na wanatamani kuwa kama wewe, kuwa mwanafunzi wa kwanza. Unasema TO Tanzania 1. Hebu tuibie siri ya mafanikio katika hili. Ongea nao, nini kimekupelekea Bwana Alex ukawa mwanafunzi wa kwanza kitaifa?
Kiukweli hakuna siri kubwa sana, lakini machache ambayo naweza kusema, la kwanza kabisa ni kujituma na kusoma kwa bidii, kwa sababu bila kujituma na kusoma kwa bidii hauwezi kufanya vizuri katika masomo yako. Alafu kitu kingine ambacho ningependa kuwashauri ni katika kusoma kwao waweze kuweka malengo. Wasisomesome tu bila kuweka malengo, lakini waweke malengo kwa sababu wakiweka malengo ndio yatakayokuwa yanawaongoza katika kusoma kwao. Watajua ni sehemu gani wako vibaya, watajua ni sehemu gani ambazo wako vizuri, na hiyo itawasaidia kufanya vizuri. Na kitu kingine ni washirikiane na wanafunzi wenzao pamoja na walimu wakiwa shuleni, na vile vile wasahau kuwasikiliza wazazi wao wakiwa nyumbani, kwa sababu marafiki, walimu na wazazi ni watu ambao wanakuwazia mema, kwa hivyo hawawezi wakushauri kitu kibaya. Kwa hiyo ni vizuri wakiwasikiliza ili waweze kufanikiwa katika masomo yao. Hayo ndio machache ambayo naweza kusema ni siri ya mafanikio yangu.
Na umesoma shule gani?
Kibaha Sekondari.
Kibaha. Sawa. Ulivyokuwa unasoma kuanzia huko O level mpaka A level, ulishawahi kuwaza siku moja mimi kama Alex nitakuwa mwanafunzi wa kwanza kwa masomo ya sayansi Tanzania nzima?
Kiukweli nishawahi kuwaza nilivyokuwa nafanya mtihani wa kidato cha 4, lakini kipindi kile sikufanikiwa kushika nafasi hii. Yes, lakini kwa kidato cha 6 pia nishawahi kuwaza, japokuwa sikuwa na mategemeo makubwa kiasi hiki, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha.
Kwa nini ulikuwa hauna mategemeo makubwa? Ulikuwa hujiamini?
Sio kwamba sijiamini, lakini kwa sababu nilishaweka malengo hayo nikiwa kidato cha 4, alafu nikashindwa kuyatimiza. Kwa hiyo nilikuwa kama naelekea kukata tamaa, lakini sikukata tamaa completely, lakini nilikuwa sijiamini 100%. Yes.
Sawa, ukafanya mtihani, siku unaona kwamba umeongoza kitaifa, hali ilikuwaje kwa upande wako? Ulipokeaje taarifa hizo? Au ulihisi wamedanganya, so Alex mimi.
Kwa mara ya kwanza kuambiwa kwamba nimekuwa mwanafunzi bora wa kitaifa, sikuamini kwa kweli. Yaani nilishtuka na sikuamini, lakini kwa sababu unajua kila mtu anakuja anakuambia umekuwa mwanafunzi bora, umekuwa mwanafunzi bora, kwa hiyo inabidi tu uamini, na nikaenda kuhakikisha mwenyewe na nikakuta kweli nimekuwa mwanafunzi bora wa kitaifa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa na nilifurahi sana.
Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Wa tatu, wa pili kuzaliwa.
Watatu. Wewe ni wangapi? Okay, wa kwanza na mdogo wako wa mwisho, unaonaje shule maendeleo yao? Wana akili kama wewe?
Wako vizuri, lakini hawajawahi kuwa wanafunzi bora kitaifa, lakini wako vizuri.
Okay. Yaani sio vilaza.
Sio vilaza.
Wanafanya vizuri.
Ndio.
Malengo yako ni kuwa nani sasa mbeleni?
Kwa sababu nimesoma mchepuo wa PCB, yani sayansi kwa combination ya PCB, na nimechaguliwa kusoma udaktari Muhimbili. Malengo yangu ni kuwa daktari mkubwa hapo baadaye, na hata nikimaliza hii masomo ya udaktari nategemea kuspecialize pia huko mbeleni.
Kwenye nini? Mifupa, moyo, ubongo, ungependa wewe kubase kwenye kitu gani katika hizo organ?
Na machaguo mengi, sina moja specific. Kwa hiyo nitakapofika kipindi hicho ndo nitakapochagua.
Okay. Sawa, na kwa wanafunzi wengine ambao wanakutazama wanaamini kwamba physics ni ngumu sana, biology, mathematics, chemistry, Na unawaambia nini ambao wanatamani pengine kufanya makubwa kama wewe, sema wanakuwa wanaogopa haya masomo,
Mimi napenda tu kuambia kwamba inawezekana, yaani wasikate tamaa. Masomo sio magumu kiasi hicho, na sio marahisi kiasi hicho, yani yanahitaji kujituma. Ukijituma kila kitu kinawezekana, na unatakiwa upende pia unachokifanya. Ukiwa shuleni, penda kusoma, penda kusikiliza, penda kujifunza. Ukiwa na moyo wa kupenda ni rahisi sana kufanikiwa.
na ambao wako shuleni bado wangependa kujua ratiba yako ya masomo ilikuwaje Alex? Wakati wa usiku ulikuwa unasomaje? Yaani tungependa kujua timetable yako ya masomo ilikuwaje?
Kwa ufupi, kulikuwa na ratiba ya shule cha kwanza ambao nilikuwa naifuata, na pia nilikuwa na ratiba yangu, lakini kwa ufupi kusoma tulikuwa tukiamka mapema saa 12 kamili na tulikuwa tunaenda darasani kwa ajili ya kusoma mpaka saa 1. Kulikuwa na morning assembly, then baada ya hapo tutakaa darasani mpaka saa 4 muda wa chai, tunaenda kunywa chai, then tunarudi mpaka saa 8 muda wa lunch. Na baada ya hapo kulikuwa na ratiba ya discussions kwa darasa zima, yani tunakaa kwenye magroup yetu tuna discuss. Alafu usiku ndo muda wa kujisomea mwenyewe kama mwenyewe, na mimi muda wangu wa kujisomea nilikuwa nasoma kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku.
Masaa 6.
Ndio.
Masaa 6 unasoma tu.
Hapo katikati kuna muda wa kupumzika, yani huwezi uka concentrate kwa masaa yote. Kwa hiyo ukiona umechoka unapumzika kidogo kama dakika ngapi, alafu unaendelea tena.
Kuna wale ambao wanakesha, nasema msuli tembo wale mpaka asubuhi. Unaamini kukesha, kusoma usiku kucha ni siri ya mafanikio kwenye kufaulu?
Kukesha sio vibaya, yani japokuwa tunatofautiana, unajua tunatofautiana uelewa. Kwa hiyo inabidi mtu mwenyewe ajiangalie kwamba kukesha kunamsaidia au hakumsaidii. Lakini sasa sio unakesha kila siku kwa sababu utakuwa unachoka. Maana ukikesha usiku inamaanisha mchana huwezi ukawa active kama mtu ambaye alipata muda wa kutosha kulala. Kwa hiyo wasome sana, lakini pia wajitahidi kupata muda wa kulala.
Sawa, cha mwisho labda nakupa nafasi hii uongee na Watanzania. Umepewa kombe lako hapo la ushindi. Hebu zungumza nao chochote ambacho ungependa pengine kuongea na ndugu zako wa Tanzania kwa huu ushindi ambao umeupata, ndugu Alex.
Sina mengi zaidi, ni kushukuru tu serikali ya Tanzania kwa kutambua uwepo wa wanafunzi waliofanya vizuri na kuwazawadia, na pia napenda kuambia wanafunzi ambao wako mashuleni wazidi kujituma ili nao siku za mbeleni waje kutambuliwa mchango wao katika elimu ya Tanzania, na vile vile wakisoma kwa bidii ndio njia pekee ya kutimiza malengo yao huko mbeleni.
Okay, hebu inua kombe walione bwana, onyeshe vizuri. Lazima sila kwako.
Ndiyo.
Sawa sawa. Hongera sana Alex.
Asante sana.
Sawa.